Mambo yapoje sasa hivi, Clement?
Naam, shukran sana. Nipo katika moja kati ya maeneo bunge sita ya kaunti hii ya Nyeri, na hapa nilipo nipo katika chuo anuai cha Mukurweini ama ukipenda Mukurweini Technical, na hiki ndicho kituo kikuu cha kuhesabu kura za eneo bunge hili la Mukurweini. Na kwa sasa unavyoona hapa na utulivu huu wote ambao upo hapa ni kwamba shughuli zimekamilika zote, na kinachosubiriwa tu ni kwamba yule afisa anayesimamia shughuli za kupiga kura na kuhesabu kura katika eneo bunge hili la Mukurweini aje atangaze matangazo yake rasmi, na wakazi wapiga kura wa eneo bunge hili la Mukurweini wapate kujua viongozi wao ambao wamejitokeza. Tumezungumza naye hapo awali, ametueleza kwamba wameshapata matokeo yote kutoka vituo 117 ambavyo vilikuwa vimesambaa kote katika eneo bunge hili, na sasa wamemaliza hesabu zao, lakini kuna mambo tu kidogo ambayo wanamalizia malizia saa hizi kabla waje. Kumbuka kwamba eneo bunge la Mukurweini lina wapiga kura takriban 58,000 na ambao wote walijisajili, na hatujajua idadi kamili ya asilimia ya wale ambao walikuwa wamejitokeza kupiga kura, lakini hayo ndio baadhi ya mambo ambayo tunasubiri kuarifiwa hapa, alafu tutakuwa tukiwajuza watazamaji wetu kutoka eneo bunge la Mukurweini. Tutakuwa tukielekea tukizuru maeneo mengine, vituo vingine vya kuhesabu kura vya maeneo bunge mengine. Tulikuwa tumezuru eneo bunge la Tetu hapo awali ambapo shughuli ilikuwa inaendelea kwa utaratibu jinsi ilivyotarajiwa. Tunaarifiwa kwamba eneo bunge la Othaya pia wanakaribia kumaliza, hivyo kumaanisha kwamba tukitoka hapa tunaelekea Othaya, kisha tutakuwa tukimalizia ziara yetu katika maeneo bunge mengine ambayo yako katika kaunti hii ya Nyeri. Kwako studio.
Sadakta Masombo yupo sambamba na shughuli ya kuhesabiwa kwa kura kwenye kaunti hiyo ya Nyeri. Atakuwa anaendelea kutujuza yanayojiri kadri matukio.